Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Tuko hapa Cairo, Misri kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo wa marudiano Simba Sport dhidi ya Al Ahly ya hapa hapa nchini Misri. Mchezo wa pili kwenye michuano ya African Football League ambayo imezinduliwa rasmi kule Dar es Salaam Tanzania siku ya Ijumaa tarehe 20, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa pale na suluhu ya 2-2 ikaamua mchezo huo kutamatika ama dakika 90 kutamatika, lakini haijaisha mpaka iishe. Hatimaye Simba amemfuata Al Ahly nyumbani kwake hapa Misri, na tayari kikosi cha Simba kama ambavyo nakitazama hapa nyuma yangu ni nyota wa Simba Sport wakiwa hapa wakifanya mazoezi na maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Ahly ya hapa hapa Misri. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumanne tarehe 24 hapa Misri. Tutafahamu vizuri kabisa kama ni katika uwanja gani ambao utatumika katika mchezo huo, lakini kwa sasa kilichopo uwanjani unakitazama hapa ni mazoezi na maandalizi ya mnyama Simba kuikabili Al Ahly. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira, pengine Simba anakwenda kuvunja uteja wa Al Ahly akiwa hapa nyumbani kwake, lakini tutashuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika kwa kikosi ambacho kimesafiri. Jana ulishuhudia squad list ikitoka kwa upande wa Simba, na wote hao ndio hao nawatazama hapa wakifanya mazoezi sawa, lakini unatazama hapa namna ambavyo wapo kina Jean Baleke, Fabrice Luamba Ngoma kama ambavyo namtazama hapo akizungumza mawili matatu na Jean Baleke, lakini huku tunawatazama kina David Kameta Duchu, lakini pia kocha wa makipa yuko hapa Shabani Idi Chilura tunamuona hapa na nyota wengine wa Simba ambao wamesafiri kwa ajili ya kuja kushuhudia mazoezi haya. Hapa ni sehemu ambayo Simba wanajifua na kufanya mazoezi yao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Imesalia siku moja ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Leo ni tarehe 22, lakini bado tarehe 23, tarehe 24 ndio kinapigwa. Naitwa Zaina Mohamed Jackie K Voice nyuma ya kamera.